Harakisha, harakisha eh. Aisha. Sasa sweetie, ni kama kuna kachida.
Shida gani tena babe?
Kame expire.
Gari si ulikuwa umetoka nayo jana mkienda kukunywa?
Tulitoka nayo jana na sikujua.
Mbona hukujua gari ime expire insurance?
Wewe usijali, usijali, ruracio ya thuo lazima twende kuwe kusiwe. Huyo jamaa anakuwaga ametuchikiria sana. Yetu alituchikiria kutuchikiria. Wacha niogereche.
Sasa baby, ni maneno gani last minute na vile umeniharakisha?
Wacha niogereche kina Jemo nisikie wako wapi.
Mi hata huyo Jemo simpendangi, sijui mbona unampigia simu.
Cheza chini, cheza chini. Ah, Jemo. Mko poa eh? Mchatoka? Oh, sasa niko na kachida. Ka insurance kame expire. Na unajua leo ni ka Saturday nini whatever. Sasa simfanye hivi, nipitieni tu hapa, tuko ready. Hata wife hapa ako ready, achaoga ako ready.
Mi huyo jamaa unajuanga simpendi.
Sawa, tunawagoja. Haya, sawa. Sasa usiongee hivyo nikiongea na simu.
Na si mnaendanga kulewa nayo unarudi asubuhi.
Sasa we sasa chini.
Hawezi kumbuka insurance.
Ni hii mambo mtu huwa anasahau hiki, mwanaume ni kusahau. Usijali sweetie. Ah, mumefika?
Sema Kinyanjui, uko sawa?
Mzuri sana. Kabisa.
Tuko ready safari twende? Sawa.
Sasa bibi yako anakaa wapi?
Ati bibi yako anakaa wapi? Bibi ni wa nani?
Kosa ni wako.
Si anakaa mahali mwenye bibi anakaa. Hebu tuharakishe tuende kama tunaenda.
Okay.
Ai babe, mi siendi, hapana, mi siendi. Mi sitaki kwenda. Ah!
Sweetie, hakuna haja ya kukasirika, hakuna haja ya makasiriko.
Hapana. Unanichokesha unajua? Unanichokesha. Hii ni aibu gani unanifanyisha?
Na, si kwa kupenda sweetie.
Mimi unanipandisha pickup.
Sasa
Hii ni aibu gani?
vitu zingine tu ni za kuunderstand tu.
Hapana, unisikizangi na understand nini? Baba yangu hajai nipandisha pickup. Wewe ni nani unipandishe pickup?
Ukiona pothole unanionyesha.
Nakuambia.
Hiyo kelele ni ya nini hapo nyuma?
Sijui nini inafanyika huku. I think wewe upiga story hivi.
Hapana. Usikii ni kama kelele.
Dem ako sawa? Wife ni kama sawa.
Unajua huwa hivi ya Kinyash anakuanga tu maringo maringo sasa haja imevaa hapo kwa pick up. Unajua ni wale buji buji.
Bush.
Sasa
I'm not used to this.
Vitu zingine hata chukulia ni kama adventurous.
Ah. Nachukua adventure nini? Ona na hii jua yote adventure. Na hii ngozi yangu yote adventure. Hii ni adventure.
Hata kitu imefanyika unaona Cliff hata hapo akae mbele.
Hii vumbi yote adventure. Ah, utakaa Cliff utaoa Jemo. Mimi sitaki maneno yako, umenichokesha.
Leo
unajua Kinyanjui kuna ujinga. Shughuli zingine tunaenda kama wanaume. Yeye lazima alete bibi yake kwa kila mahali, kila mahali.
By the way anaendanga na yeye daily.
Hii ni aibu, rafiki yangu akiniona saa hii.
Sweetie akielewa tu haki sasa.
Sweetie nini? Usiniite sweetie, sitaki maneno yako mimi.
Next time haitafanyika.
Ah, hapana, hakuna next time.
Ni nini anagonga gari?
Anataka tusimame.
Tusimame afanye nini?
Sasa hii ni machida gani sasa ndugu unaniletea sasa?
Nyash.
Mashida gani?
Wewe relax wewe, una distract dereva wewe ni nini?
Wewe ni nini? Wewe kaa huko.
Huyu jamani nini huyu? Tupige story na wife.
Hii ni aibu gani? Na hii kiatu yangu mzuri expensive unanipandisha pickup.
Akifika huko, I hope ako na change of clothes. Kinyanjui ni nini bana? Unashinda hapo ukigonga gari.
Ah, Jemo wewe mnatukimbiza mbio ingine si mzuri.
Cliff, ni nini huyu jamaa?
Kinyash manze, ni nini unashinda umepiga piga gari hapa nikaa ni matatu?
Kwani mumesahau niko na bibi hapa nyuma?
Umemwambia jana kenye ulikuwa unatuambia?
Ni chezeni chini.
Oh, ajui?
Venye ulikuwa unaturingia ati itakuwa it's only you and your wife on the ride, eh?
Ah, we.
Si ndio?
Ah, si hivyo Jemo.
Wacha nikwambie kwanza kitu itakuchekesha pia wewe. Unajua tulikuwa tunajua venye utasort history yako ya insurance.
By the way tulikuwa tunajua ni venye tu tulichoose ku hold information kidogo.
Yaani mko serious?
Ai.
Siku hizi technology unapata sticker insurance one time. Sasa mtu yangu, acha nikuchanue. Kuna app inaitwa MTech. Inaitwa nini?
MTech.
Sasa MTech ukidownload unanunua insurance hapo pap. Yeah? Unaweka hata kama una pesa yote unaweka kidogo kidogo, weekly, monthly hivyo. Sasa wewe ungeseti, ungepata sticker, leo wewe na wife mngekuwa tu hivi.
Yaani mkawasha niumia hapa kwa shuma na bibi na mnajua solution.
Na bado safari tunaenda.
Na bado si unajua tuko kama halfway.
Sasa wazito, situfanye hivi. Cliff, wewe ni mwanaume kama mimi. Kuja hapa nyuma tukae na wewe, bibi at least akae kwa kiti hapo mbele kwenye hakuna jua na vumbi.
Zi, hapana. Hapana, siwezi kaa huku nyuma bana.
Lakini Cliff, lakini wewe si mkae nyuma hapa na Kinyash, nikae na bibi yake hapa mbele.
Bibi, hapana, tufanye hivi, washa tu mimi nikae na bibi nyuma. Twende, twende, twende.
Na usigonge gari tena basi.
Twende, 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 twende.
Twende na uja download MTech, mabeshte zako hata wamechanuka kukuliko. Unaniaibisha. Hata ni download.
You can buy your motor vehicle insurance digitally and get your sticker instantly. Be smart, save time, get MTech.
Ai, kwani huyu mtu wako afiki?
Mzai nini? Si utulie, shida yako ni nini?
Haina shida, bora ulipe.
Cliff ni aje? Mazee niko na date ingine moto matata juu na sina kakitu. Sina kanyamu hata si unitumie kakitu. Ati hauna pia wewe umekaa mbaya. Ai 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 ai. Acha ni rely tu na Faith basi. Anakuomba lakini ni inaweza mbaya lakini wacha tuone tu venye itakuwa. Sawa sawa.
Ndugu, I hope yangu iko eh?
Ni nini wewe sinda kulipa ni nini? Pesa yako iko ni nini?
Habari ya mkubwa?
Jambo. License.
Oh, license iko hapa. Ndio hii. Naona jua inashoma. Msijali, unajua polisi wakosagi hii mzima sumbufu.
Lakini si uko sawa.
Ya, niko sawa kabisa.
Toka nje.
Nini mkubwa?
Unatembea na insurance ime expire wewe.
Bana, insurance yangu ija expire. Aya.
Twende police station.
Mkubwa, hii ni kama hii ni kama ili expire tu, ni sikuwa najua, tafadhali.
Twende police station. Twende police station.
Hawa madere wa taxi. Yaani hebu imagine ana drive gari na ana insurance.
Insurance. Imagine, imagine.
Eh?
Najua alikuwa anajua.
Risking our lives. Eh?
Tunaenda police station.
Nyinyi ndo mnatuharibia kazi hapa.
Mkubwa, angalia hata nina customers wawili. Si washe tu hata niwafikiche alafu
Mimi sitaki kujua, sitaki kujua. Police station.
dakika moja kidogo kwanza.
Haraka.
Sasa customer, sijui kama unaweza kuwa hapo na 200 kacha alafu nitakurudishia.
Sasa aje na hatujafika destination.
Hapana, of course si ati nawalipicha ni nataka kumsote ndio tuache kusumbuana.
Ni insurance yako ime expire.
Ni insurance na sikuwa najua.
Sasa una risk maisha yetu.
Sio kwa kupenda.
Unaona una risk nini wewe? Ama uoni mzae? Nini? Uko na do kwa simu? Nikubuyia insurance.
Ni kitu kama hiyo ni possible.
We tuma uone saa hii.
Okay.
Hii namba ni ile ile nilikupigia nayo ukikutukujia. Umetuma?
Ndio hiyo.
Yeah? Sasa unajua nini? Enda uzubaishe huo karao. Mimi nakubuyia insurance.
Oh.
Uzubaishe alafu kama after 2 minutes.
Okay, sawa. Mkubwa, unajua mambo ni kuongea watu waelewane.
Unatembea na insurance yako ime expire.
Babe, sasa unajua huyu karao amenisaidia sana.
Vipi?
Nimepata pesa.
Aje?
Sasa unaona nimebuyia huyu jamaa insurance.
Mhm.
Nimepata 3% ya hiyo commission. Si amenitumia do thao 5.
Eh, eh.
Sasa nimepata 3% na akilipa tena na tena napata do.
Si ndio nakwambia ni ile mtu anaamkaga na mguu ya left badala ya right.
Na insurance yake ni legit.
Mhm.
Inaitwa Pata Pesa.
Pata pesa nini?
Sasa unasikia ukidownload hiyo app ya MTech unaweza buyia mtu insurance.
Mm. Mhm. Mhm.
Ukibuyia mtu insurance unapata 3% of the commission. Sasa kama unaona wewe wale maanti wako wako na magari, maanko zako, Yule budako sipia gari zake.
Wow. Yeah.
Sasa unaleta unambaia tunapata 3%.
Alafu tunapata 3%. Wow.
Kama leo jo.
So tunaweza enda ka holiday hivi.
Sasa ukileta mingi tunaenda kawaida, lakini for now kwa leo tuko sorted.
Hiyo tutajulia police station. Chukua gari twende.
Okay, kidogo basi kidogo.
Mzai, ndio hii endo onyeshe huo karao.
Oh, hii ni insurance yangu.
Si uangalie.
Oh. Ah, mkubwa. Jiangalilie hapa. Ndio hiyo insurance.
Umefanya aje hii?
Inaitagwa technology. Asante sana kwa driving license yangu. Barikiwa eh.
You can buy your motor vehicle insurance digitally and get your sticker instantly. Be smart, save time, get MTech.
Kinyash ni nini? Kila saa kuchelewa. Ah.
Ah, Cliff. Ni aje?
Ni aje?
Poa sana.
Tulisema tu. Sasa ona bro, sasa ni 3.
Sio kwa kupenda, si ni mashughuli zenye nakuaga nazo. Wewe si unajua pia ile mpango yangu niko nayo.
Najua uko na mampango mingi.
Si ndio?
Sema nisikie.
Sasa ni mambo, niyo mambo nilikuwa najaribu kusort kitu. Sasa ndio unaona nimekawia kidogo.
But kila kitu inaenda fiti.
Ah, kila kitu inaenda vizuri sasa.
Congratulations by the way.
Thank you, thank you.
Hapo ulicheza bro.
Thank you very much.
Hapo naye ulicheza.
Hii mambo inatakaga hivyo, itakagi una waste sana.
Na mimi niko, mimi ni mabiz tu yani, unajua siku hizi mimi ni business person mbaya.
Okay. Ah, niambie, nasikia una mazuri baya sana.
So nasukuma tu yani, na niliona yani nikuibie siri pia ndio nikiomoka usianzange kusema hapa ati nilikuwa najua Cliff, sijui nini ati huyo Morio tulikuwa na yeye sijui wapi.
Aha. Si vizuri unaenda unaniacha nyuma.
Nikuchanuange. Bana.
Ni.
Sasa kuna area fulani hapo, hata nilikuwa naangalia do yangu hapa fulani imeingia tu saa hii. Niliekelea kama 2 weeks ago hivi. Hii ndio wiki ya 3 nimekuwa nikicheza nayo.
Aha. Okay.
Sasa pale ile area nakupeleka unafanya registration hapo, wanakujua nini, haina story mingi, unawekelea paki yako hapo. Kama mimi niliekelea sikuanza na pesa mingi, nilianza tu na kaa mbao hivi.
Bao.
Yeah.
Okay.
After wiki 2-3, angalia message ndio hii bro, asubuhi 25,000.
Oh. Oh. Sasa ndugu kuna ka 70 nimesave eh. Ako ka 70 lakini sasa unajua nilikuwa nimekasave juu ya hiyo shughuli yangu.
70?
Ini.
Kwani hiyo shughuli iko in how long?
In 3 weeks.
Sasa ni wacha nikwambie bro, ukaweza amua kuwekelea hiyo do in 3 weeks, hiyo kitu itapiga mara 5.
Eh?
Itakuwa 320.
Ah.
Sasa hata hiyo 70 itakuwa ni kama pocket money.
Yaani unataka kuniambia naweza kupata pesa haraka hivyo?
Ai, hiyo siku unaamka hivi unasema ni kaa ni shopping unaenda hivi tu unachomoa tu.
Eh. Na uko sure kabisa in 3 weeks ako kapesa katakuwa kamerudi.
Si mimi nimekuonyesha message yangu bro, si ndio hii? Unafikiri mimi naweza kuchocha mambo kaa serious kaa hizo za busy hivyo? Lakini sasa noma ni moja.
Umesema
Unajua unaendanga ukiambia kila mtu kila kitu. Usiambiane hii shughuli.
Ah,
Hii shughuli ni ya wase less. Sasa yenye wase wataanza kukua wengi hapo, ujue itaharibika jo.
siwezi ambiana.
Usijaribu.
Umesema 5 times.
Ah, mara 5.
Ah, hiyo nakupatia, twende saa hii kwa nyumba niende nikupatie.
Ndio na mimi kupendea ku take action.
Si ndio?
Tukisema kitu unafanya.
Si ndio?
Twende juu.
Hakuna haja ya kuwaste time.
Sawa.
Ah, tumefika, tumefika, sweetie, tumefika, tumefika.
Acha kuniharakisha.
Okay, pole. Kwani kakujake bio? Yes, doc.
Mr. Kinyanjui, you are going to be a father.
Oh, yes, thank you, thank you very much.
But now there's a small complication that has arisen. Eh?
Ah, complications tena?
And unfortunately, we have to do an emergency CS to your wife.
Ah, emergency tena CS, daktari, si mimi nilijua tu ako sawa tu.
No, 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 it's something simple, not complicated, but we have to do it so that we can save both the baby and the mother.
Oh, okay, sawa, bora mtoto ako sawa.
Yes. Now what I want you to do, I want you to go to our finance department and do a small deposit because the emergency CS cost 200,000 shillings.
Okay. 200,000.
Yes.
Ai, daktari, hiyo kitu mwezi fanyaga kabla nilipe hata deposit, muendeleage tu.
No, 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 no. It's per hospital procedure. Hata kama you don't have cash, you can just clear with your insurance. Eh?
Insurance. Hiyo sina, hiyo sinaga.
You don't have a health insurance?
Hapana, hiyo sina.
Haujui mambo ya health insurance? Yes, we've been coming to the clinic na tukasema lazima mjipange juu ya mtoto kukuja.
Nilikuwa nimejipaka kipesa. Unajua mtoto pia amekuja na mapema. Hii si date yenye alikuwa anafaa kuje. Hii amekuja mapema.
You know, technology nowadays works, eh? There's an application called MTech.
MTech.
Umeona hii MTech? Hebu soma imeandikwa nini?
MTech.
Once you download this on your phone, unanunua your medical health insurance from here.
Okay. Okay.
Unaweza lipa weekly, daily, monthly, vitu kama hizo.
Oh.
So I don't understand kwa nini wewe hujasikia mambo ya MTech.
Sijui kwa nini sijasikia hiyo.
I'm so disappointed with you, Mr. Kinyanjui. Now this is what will happen, eh? Because I'm in the business of saving lives. We'll operate your wife.
Ah, yes, hapo sana.
But now once she gives birth, we'll have to detain her and the baby here in the hospital.
Ah, detain her tena?
Yeah, please allow me to go and do the procedure.
Hai. Detain her.
Buying medical insurance for your loved ones is now digitally possible. Be smart, save time, get MTech.